Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu nyote kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini mpo salama na neema ya Kristo inanyi popote pale mlipo. Ninaendelea kumshukuru Bwana kwa kibali ambacho naendelea kunipea kuwa mbele zenu kila itwapo leo. Nataka niongee kwa ufupi, maana niko nje ya muda, muda wangu umenitupa sana, maana muda huu ninaelekea ibadani kwa ajili ya mkesha wa maombi. Basi mimi nimshukuru Bwana kwa wakati huu, lakini nataka tuzungumze watu wa Mungu. Nataka tuweze kukumbushana machache hapa kwa habari ya hiki kitu. Hiki ni kitu ambacho kwa kweli kimewaangusha mamia ya watumishi, kimewaangusha mamia ya watumishi, kimewadharaulisha watu wa Mungu, kimewafanya waonekane kuwa hawana heshima kati ya mataifa na katika jamii. Inawafanya waonekane kuwa hawana heshima, hawana thamani, wasichukuliwe kwa uzito kwa sababu ya kitu hiki. Kitu hiki ama dhambi hii inaitwa ni dhambi ya zinaa. Zinaa ni moja kati ya dhambi ambazo zimewaangusha watumishi wa Mungu, zimewadharaulisha watumishi wa Mungu wengi sana. Imedharaulisha ndoa nyingi sana, na zinaa imefanya ndoa nyingi sana ziweze kusambaratika na kuziharibu kabisa ndoa hizo. Bwana asifiwe sana. Zinaa, kitu zinaa. Nini maana ya zinaa? Zinaa ni kitendo cha mume au mke ama mtu ambaye amekwisha kuoa ama kuolewa kwenda kulala na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine ambaye sio mumewe. Hiyo huitwa ni zinaa, unakwenda nje ya ndoa. Na ikumbukwe, zinaa ni agano, ni agano kamili. Na alimadamu utakwenda kulala na mwanaume ambaye sio mume wako, jua tu unafanya kitendo cha agano na mtu ambaye sio mumewe. Na alimadamu utafanya agano ya zinaa, maana lazima damu zitoke hapo. Bwana asifiwe sana. Na alimadamu utafanya zinaa, jua tu mikosi yote ya yule mtu, maroho yake na vingine vyote lazima vije kwako, lazima viame. Kwa nini? Mnabadilishana, mnafanya juu ya mwili wenu wenyewe. Bwana asifiwe sana. Na hatari ya zinaa, yani madhabahu yote ya mtu yule au roho zake zote za mtu yule, kwa sababu zinaa ni agano, watu wa Mungu, ni agano, watu wa Mungu. Nasema yote mambo iliyajuaje wakati hawajaoa. Mimi kweli sijaoa, lakini kutokuoa haitonifanya nisijue kwa habari ya mambo mfano wa haya, wakati Biblia naisoma na ninaielewa kwa kile kiwango ambacho Mungu amenipea. Na hata hivyo tu tunajifunza baadhi ya vitu ili kwamba tuepukane na baadhi ya vitu. Unajua sisi tunatangulia kujua hatari ya kitu kabla ya kufanya kitu hicho. Ndio maana ni vizuri sana kuwa na maarifa ya kitu kuliko kukaa bila maarifa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu utafanya kitu bila maarifa, mwisho wa siku kinakuletea madhara. Na zinaa ni moja kati ya dhambi ambayo Imewaangusha mamia ya watumishi wa Mungu, imewaua, imeharibu ndoa nyingi sana, imeua ndoa nyingi sana. Zinaa imeharibu ndoa nyingi sana. Nakuta mama na mumewe hawana amani kwa sababu ya kitu kiitwacho zinaa. Mume amekwenda nje ya ndoa, hadi akwende nje ya ndoa ni kwa nini? Hapo kuna swali. Ukweli ni kwamba haina maana kwamba eti itarizishwi ama sijui nisemeje, lakini unajua watu wa Mungu, alimadamu utazaliwa na kitu hicho ndani yako, sababu kuna kitu ambacho mtu anazaliwa nacho, anarisi kutoka kwa wazee wake ama kwa wazazi wake ama alimzaa. Na alimadamu unakuwa unatembea na kitu ambacho umerisishwa kutoka kwa wazazi, mimi nakwambia jua tu, mimi nakwambia hakuna yani itakuwa ni vigumu sana kushinda kitu hicho. Bwana asifiwe sana. Sasa alimadamu utaolewa na mwanamume ama mwanamke ambaye amerisishwa zinaa, roho ya zinaa ndani yake, nakwambia zinaa kwake, I mean, ndoa kwake haipozi zinaa, ndoa kwake haitaondoa zinaa, bali tu inaweza kapunguza kidogo kiwango cha zinaa, lakini isiondoe moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Ni kiroho ambacho kinakaa ndani yake. Na bahati mbaya, wengi, ndoa nyingi za watu wengi mpaka leo, ni kweli mimi sijaoa na huenda naongea kwa habari ya ndoa, lakini kwa mujibu wa kitabu cha Korinto, kwa mujibu wa Biblia, Paulo hajaoa, lakini kimwangalia sana ukisoma kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza 7 pale 30 na kitu pale, ukianzia pale tu utagundua pale anaanza kuongelea kwa habari ya ndoa, lakini kibiblia hajaoa, hakuoa, lakini aliongelea kwa habari ya ndoa. Na lakini kwa nyakati hizi zetu ambazo tuko nazo, mimi nikihubiri kwa habari ya ndoa inaonekana kwamba nakosa adabu, huenda navunja sijui nisemeje, lakini ukweli ndio huo. Nataka watu wajiokoe na watoke kwenye mambo mfano haya, sababu kama kuna kitu ambacho kimeharibu ndoa nyingi sana ni zinaa, ni zinaa. Na limadamu zinaa ama ndoa itabomoka kwa sababu ya zinaa, mimi silaumu na sioni kosa. I say, nini hapa? Na sioni kosa. Samahani kidogo hapa. Samanini kidogo, kilikuwa kuna kitu ambacho kimetokea hapa haraka haraka ambacho samahani kidogo hapa. Yeah, alimadamu ndoa itavunjika kwa habari ya zinaa, mimi hapo siwezi nikalaumu kwa sababu ni kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia kwamba haipaswi kutoa talaka isipokuwa kwa habari ya zinaa, kwa habari ya uasherati hapo tu. Sasa nije kuongea kwa habari ya zinaa, jinsi ambavyo zinaa imewaangusha watu wa Mungu na hatari ya zinaa. Zinaa ni kitu ambacho moja kabisa inakutenga na Mungu, inakutenga na Mungu, usiwe na hofu ya Mungu, usiwe na uwepo wa Mungu, usiwe na ile nguvu ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo zinaa kazi yake inakuja kuharibu, inaharibu mahusiano yako na Mungu, inakuja kuyavunja na kuyaua kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa niongelee kwa habari ya zinaa kwa ufupi sana hapa. Nianze kufungua maandiko haraka haraka hapa. Kitabu cha Mithali nianze kwenye 6 nianze kwenye Mithali 6:32 nikianzia pale. Inasema hivi: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo muangamiza nafsi yake. Kwa hiyo zinaa moja kabisa inaangamiza nafsi, inaua. Zinaa inaharibu. Zinaa inaondoa heshima ya mtu. Zinaa inakufanya ujione kuwa si kitu mbele ya mwanamke. Unajua zinaa ukiwa unaifanya, yani kabla hujaifanya, wakati unaifanya inakupa sana ujasiri mwingi sana wa kufanya, lakini baada tu ya kumaliza kufanya kitu hicho unaanza kujiona kuwa ujasiri unaanza kutoka, Unaanza kujiona kuwa wewe hauna nguvu mbele ya mwanamke huyo, hauna uwezo mbele ya mwanamke. Unaanza kusikia aibu mbele ya mwanamke huyo, yaani unajikuta unakuwa uchi mbele ya mwanamke huyo ambaye umezini naye. Lakini ulipokuwa unaifanya ulikuwa ni dhambi yoyote, ulikuwa ni madhara yoyote, lakini baada ya kufanya unajiona kuwa yani hauna ujasiri wa kuongea mbele ya mwanamke huyo, na hata ukionana naye unakuwa yani aibu aibu sana, yani hatari ya zinaa. Zinaa, aya we, acha mtu wa Mungu, acha. Kwa hiyo azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza mwenyewe. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, atavunjiwa. Kwa hiyo zinaa inavunja heshima, inaondoa heshima ndani ya mtu. Hebu nisome kwa tafsiri hapa. Zinaa inakuja kuondoa heshima ndani ya mtu. Some kwenye tafsiri mstari Methali 6:32 anasema kwenye tafsiri ya watu wazima, mwanamume anayezini na mke wa mtu hana akili. Sikia hapa, sikia hapa. Na hii kuzini na mke wa mtu inapelekea ndoa nyingi ziharibike na watumishi wa Mungu wavunjiwe heshima, na hata ule uzito ambao ulikuwa unachukuliwa nao unaondoka kabisa kwa asilimia zote. Mwanamume anayezini na mke wa mtu hana akili kabisa, huyo hujiangamiza yeye mwenyewe, atapata majeraha na madharau, fedhaa atakayoipata haitamtoka. Kwamba atapata majeraha na kudharauliwa, atadharauliwa baada ya kuzini, atadharauliwa baada ya kuzini atadharauliwa, watamdharau watu wengi sana, na fedha, aibu yake haitaondoka kabisa, itakaa pale pale. Bwana asifiwe sana. Kumbuka, zinaa ni dhambi ambayo unajua dhambi hatuishindi kwa maombi. Hilo mlifuata, hilo liko hivyo. Dhambi hatuikimbii ama hatuishindi kwa maombi. Tunashinda dhambi kwa kanuni. Tunashinda dhambi kwa kanuni, wala sio maombi. Hebu angalia tuna waombaji wangapi, lakini wengi wao wameishia kwenye kubeba mimba, kwenye kuzini, lakini wanaomba. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi hatuishindi kwa maombi. Dhambi hatuishindi kwa maombi, tunashinda dhambi kwa kanuni. Mfano dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa hauwezi ukaishindwa kwa maombi, hata uombe maradufu. Lakini kama hakuna kanuni hauwezi kushinda dhambi ya zinaa. Mfano dhambi ya zinaa tunaishinda kwa kuikimbia. Imeandikwa kwamba ikimbieni zinaa na sio kuiombea zinaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kanuni mojawapo ya kukimbia, ya kushinda dhambi ya zinaa ni kukimbia zinaa. Kwa sababu waweza kuwa unaomba, lakini ukimwona binti unapagawa, na baada ya kupagawa unaanza kufikiria mengine, baada ya kufikiria mengine mengi sana maovu, unakwenda kuzini. Kwa hiyo kuzini, zinaa, kanuni mojawapo kukimbia zinaa, ya kushinda zinaa ni kukimbia zinaa, sio kuiombea, sio kwanza kuiombea. Hapana, unaikimbia. Baada ya kuikimbia unakwenda kuomba, Mungu nitie nguvu, Mungu nitie nguvu, nipe uwezo, nikimbie, niendelee kukimbia zinaa, niendelee kujiepusha na zinaa. Na sio kuanza kukaa unakaa mahala, Mungu, Baba, Baba. Hapana, watu wa Mungu. Watu wangu wametekwa mateka kwa kukosa maarifa. Kukosa maarifa. Maarifa yanafaa sana. Tafute maarifa ukaishi. Korinto wa kwanza 16:18 anasema hivi, kwamba ikimbieni zinaa, kila dhambi, ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Twende kwa tafsiri hii nayo kwa haraka haraka hapa, alafu niende kwenye kitabu cha Mwanzo 37 na 9 pale. Korinto wa kwanza huku 16 18 anasema, jiepusheni kabisa na uzinzi, dhambi nyingine zote hutendwa nje ya mwili, lakini mzinzi hutenda dhambi dhidi ya mwili wake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kanuni mojawapo kukimbia dhambi ya zinaa sio kujiweka mahala fulani unaanza kuiombea zinaa. Hapana, zinaa tunaikimbia, tunaishinda kwa kanuni, na kanuni mojawapo ni kuikimbia. Unakimbia, unakimbia, kwamba ikimbieni zinaa na sio kuanza kuiombea zinaa, watu wa Mungu. Hadi ifike hatua watu ambao wameoana na kuolewa, hadi ifike hatua wanaanza kwenda nje ya ndoa na kwenda kutembea na wanaume wengine ama na wake wengine, wake za watu. Ni kwa sababu zinaa moja kabisa, moja, hawana Mungu ndani yao, hawana hofu ya Mungu ndani yao. Pili, hawakimbii zinaa, hawana Mungu, hawana Mungu, hawana maombi, hawana hofu ya Mungu, hawana Biblia, yani wao hawana hata ibada, hawana hata maombi yoyote. Ndio maana inafika mahala wanaangukia kwenye zinaa. Bwana asifiwe sana. Zinaa tunakimbia na sio tunakaa sehemu fulani tunaanza kuombea, "Eh baba, eh baba, eh baba." Hey, taomba mpaka utachoka kama hujiepushi. Hey. Mwanzo 39 nikianzia tu 9 pale tunaangalia kwa habari za Yusufu mwana wa Israeli. Nasema hivi Mwanzo 39 na 9 nasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi. Unaanzia wapi? Nianzie okay. Nianze tu kwenye 7 alafu nishuke nalo vizuri. Ikawa baada ya mambo hayo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu. Sikia, hebu hapa nifuate kwa makini sana. Ikawa baada ya mambo hayo mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala nami. Mke wa Potifa akamtamani Yusufu, hakumpenda hapana, alimtamani, huenda alimtamani kwa sababu ya uzuri wake. Akamtamani akamwambia lala nami. Okay? Lakini Yusufu akakataa, alikataa, akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe tu, kwamba aliniruhusu kufanya vingine vyote, lakini nisicheze na wewe, nisikuguse wewe, kwa kuwa wewe hu mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku. Yaani mwanamke hakuchoka, yaani aliendelea, yaani zinaa ilimfuata Yusufu siku baada ya siku, ilimfuata Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Yaani Yusufu hakumpa nafasi, hakumpa chance, hakumpa, yani hakukubali kabisa. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Hapakuwa mtu yeyote ndani humo. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, Yusufu lala nami, Yusufu lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake akakimbia akatoka nje. Yusufu amekimbia zinaa, hakukaa mahala kuanza kuiombea zinaa. Walokole wametekwa mateka kwa sababu ya kukosa maarifa. Watu wa Mungu wanaangushwa na zinaa kwa sababu wamekosa maarifa juu ya zinaa. Unajua kitu ambacho unatakiwa ukikimbie, unaweza tu kukiombea. Walokole nyie, wenye watu wa Mungu nyie. Mnakera sana wakati mwingine. Yaani kuliko tu ukimbie, unaweza kukiambia baba nisaidie.
Tunaombea zinaa. Yusufu hakuombea, maana alijua kanuni ya kushinda dhambi ya zinaa ni kukimbia zinaa basi. Yaani mtu wa Potifa aliendelea alimfuata sana Yusufu. Yusufu la nami, nakushia Yusufu la nami. Lakini siku baada ya siku Yusufu alimkatalia, akakimbia. Na baada ya kukimbia Yusufu akaingia kwenye hatari. Akaingia kwenye hatari. Kwa hiyo dhambi ya zinaa usikae mahala kwanza kuiombea. E Baba, nakemea zinaa, naivunja kwa damu ya Yesu, naivunja kwa wewe. Unavunja zinaa. Zinaa ivunjwi kwa maombi, zinaa inakimbiwa. Kimbia zinaa. Na ndio maana omba uombavyo, lakini usipojiepusha na zinaa utafanya tu zinaa. Mimi ni bora nife kuliko kuwa mzinzi. Yaani ni bora niwe rafiki na kichaa kuliko kuwa mzinzi. Ni bora nipotee nife kabisa kuliko kuzini. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhaa yake haitamtoka milele. Ni bora nife kuliko kuwa mzinzi. Zinaa ni jambo la kiani. Zinaa ni roho kamili. Zinaa ni agano kamili. Alafu eti mimi leo nahubiri hapa, alafu kesho nivue nguo langu hili, alafu nivue suruali eti nikalale na mwanamke. Aisee, hapana. Yaani watu wa Mungu, hapana, hiyo haiwezekani kwa kweli. Yaani nitasema hapana, unaongea hivyo tu kwa sababu hujapata nafasi. Wewe, nafasi? Nafasi tu nafasi. Hapana. Yaani mimi nakwambia ukweli, mimi nakwambia kufanya zinaa, zinaa, zinaa. Eti sipati nafasi kufanya zinaa. Hapana, watu wa Mungu. Lakini tunaangalia nikifanya kitu hiki mimi nitakuwaje kwa Mungu, nitaonekanaje kwa kabisa? Yaani nifanyaje ubaya mkubwa namna hii nimkose Mungu? Kwa hiyo ni kweli sijaoa. Ni kweli sijaoa. Lakini kutokuoa haitanifanya mimi nizini, niwe mzinifu. Kwanza mjue hiki kwamba zinaa ama ndoa haiondoi zinaa. Kama tu ni mzinifu, hata uolewe ama uoe, utakuwa tu mzinzi. Kwa hiyo ndoa haiondoi zinaa ndani ya mtu. Na hata ikiondoa haiondoi yote, labda tu ikupoze, yani itulize, i calm down labda. Lakini sisi wetu kuondoa zinaa. Yesu ndiye ambaye anaondoa zinaa, ndio kimbilio, ndio msaada. Aondoae zinaa ni Yesu na sio ndoa. Wengi ambao kwenye ndoa lakini bado wanazini, wanazini ovyo, lakini wako kwenye ndoa. Kwa hiyo ndoa haiondoi zinaa. Yesu ndio kimbilio letu la kuondoa zinaa. Yesu ndiye msaada. Kimbilia kwa Yesu, mtu wa Mungu, kimbia zinaa. Zinaa ikimbie kwa Yesu. Mimi nakwambia zinaa ukikimbia kwa dunia huko, mimi nakwambia zinaa utaiweza. Zinaa ikimbie kwa Yesu. Kimbie kwa Yesu. Imeandikwa kwenye Isaya kwamba na hawa wamngojao Bwana watapokea nguvu mpya, nao wataruka watakwenda kwa mabawa yao, wala watachoka kupiga hizo mbio. Alafu unakaa eti unaombea zinaa, unaikemea zinaa. Wewe, zinaa ikemewi, yani itakukaripia. Sikia andiko ile hapa, sikia andiko ile hapa. Sikia ile andiko hapa, ile andiko la Yeremia 2:19. Ile andiko hapa. Yaani ni shida watu wa Mungu. Sikia andiko ile hapa. Yeremia 2:19 anasema hivi: uovu wako mwenyewe utakurudia, utakurudi, maasi yako yatakukaripia wewe, yatakukaripia. Ujue basi ukaone ya kuwa ni jambo baya sana na uchungu kuwa umemwacha Bwana Mungu wako, naye na ya kuwa moyoni mwako hamna kunihofu, asema Bwana, Bwana wa majeshi. Kwamba maasi yako, dhambi zako zitakukaripia wewe. Nakemea. Hata Mungu. Tumche Bwana, tukimbie kwa Bwana. Watumishi wa Mungu, kimbieni zinaa. Zinaa inafedhehesha. Watu wa Mungu, kimbieni zinaa. Kuna uwezekano wa kuishi bila zinaa. Uwezekano huo upo kwamba mwanaume tumeambiwa tamaa. Tumeambiwa tamaa na nani? Na nani? Mimi hapa nilipo simjui mwanamke. Simjui mwanamke wote. Naishi Na mimi ni mmoja kati ya vijana ambao nilikuwa na ukaribu mwingi sana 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 na mabinti, lakini hakuna shuhuda ya zinaa. Naambia kweli, ni mmoja kati ya walokole vijana ambao walikuwa na mazoea na mabinti wengi sana wengi sana, lakini hakuna ushuhuda hata mmoja wa zinaa. Haupo ushuhuda huo, ushuhuda huo haupo, sina ushuhuda huo mimi, na wala hakuna ambaye unishuhudia dhambi kwa namna yoyote. Siwezi kulala na mwanamke ambaye sijamuoa. Bora nife, bora nife kuliko kuwa mzinzi. Hazini mtu hapa, yani hapa hazini mtu, yani nyewe tegeni mitego, lakini jueni tu hapa hazini mtu, tegeni mitego tu, lakini hapa hazini mtu, hapa hazini mtu yeyote kabla ndoa, hapa hazini mtu. Tutakuwepo, tutaendelea kuwepo kumtumikia Mungu kwa ujasiri huu tulionao, hata uhai wetu ututoke, tutaendelea tu kumtumikia Bwana hadi mwisho wa maisha yetu. Kimbieni zinaa, kimbieni zinaa, kimbieni tamaa za ujanani, watu wa Mungu, zikimbieni tamaa za ujanani, kimbieni zinaa. Azinie na mwanamke hana akili, ni mpungufu wa akili, ni mpumbavu, hana akili yoyote. Na wengi wenu mmekuwa ni wajinga, wapumbavu. Kwa nini mnazini na wanawake? Neema na amani ziwe nanyi, ikimbieni zinaa. Sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni anasema, tengenezeni njia zenu na matendo yenu. Yesu mhukumu wa haki yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha, na uje Bwana Yesu. Amen.